Mbona vimebana sana? Yaani mguu
Hichi hapa.
Tatu.
We!
Hiyo ni dola 100. Shalom guys, najua mnaniona mimi peke yangu lakini siko peke yangu. Naomba niwape muujiza.
Eti wewe muujiza, muujiza gani?
Ah, si walikuwa wananiona peke yangu hapa, ghafla unaonekana. Hello guys, mambo vipi? Mimi naitwa Justin na yule kule anaitwa nani? Na sisi ni JJ Family guys.
JJ Family.
Mnaendeleaje? Wazima guys? Kwa wale wageni tafadhali naomba msubscribe, manake tunawahitaji muwe wengi zaidi. So leo ni siku nzuri sana, ni siku njema.
Mbona ameifanya?
Eh? Hii ni siku njema. Nilikuwa na mizunguko mingi sana leo Kariakoo, lakini kama ilivyo ada nikasema nipite basi nikamnunulie mtoto tu viatu. Sijui vitamtosha. Kwanza hii ilianzia juzi. Hivi nienda juzi Kariakoo?
Sio jana.
Ni jana? Ni mfululizo?
Ah, ni juzi.
Ni juzi bwana.
Ni juzi, jana wakajana mvua ikanyesha.
Juzi. Nikae hapa. Nikae wapi sasa? Saizi usiku sehemu zote kuna mwanga. Nikae hapa. Toka huko. Sawa, kunaonekana vizuri.
Kweli.
So juzi nilienda Kariakoo baada ya kuzunguka na mishe zangu nyingine nikapitia Karume. Nikasema si nikamchukulie vinguo vidogo vidogo. Unajua ukiwa mzazi unamwaza mtoto wako tu. Mimi sijai kununua nguo kitambo jamani. Kama unaangalia hizi video mtakuwa mnanionaga na nguo hizi hizi. Lakini nikipita nikiona nguo, mbona kama inamfaa mtoto. So nikaenda nikatafuta, nikarudi zangu. Leo nimeenda tena. Sikuwa na wazo la kununua kiatu. Sasa nimenunua ka kiatu fulani, sijui katamtosha kale ka kiatu. Hebu endelea kuwakaribisha watu wa subscribe. Shika nikaangalia.
Hello guys. Tupigeni story kidogo jamani. Mzazi ni mzazi. Amenikumbusha na mimi jana nikaa naandaa zangu juice bwana. Unajua sana familia kidogo mpate vitu vya vitamin C. Nikaa naandalia juice. Sasa parachichi nilikuwa nalikata ili niweke kwenye juice. Nilikuwa nina parachichi zuri ni la kijani. Basi nikakumbuka mwanangu anapenda sana parachichi. Yaani nikaanza sijui nisiliweke kwenye juice mimi niache tu kesho ale. Yaani kisha kuwa na mtoto kweli unakuwa ni na kila kitu unaanza mtoto, kila kitu unaanza tu mtoto.
Unajisifu nini tena hapo?
Nilikuwa naambia jambo.
Nimerudi guys. So, hebu naomba nishikie kwanza hapa. Nifungue. Hii viatu si ni watu waanze na huu mwanzo. Maana kama kawaida ili aendelee kufanya mambo yake kwa uhuru. Kilo 6 hadi 9, si ndio?
Eh.
Okay. Ziko 42. Zile nyingine sio alisema 40 ngapi, lakini zilikuwa ni 40 40 hapo.
Zipi hizo?
Zile alizosema nani Rochelle. Mtoto nikiwa una shoot vizuri, mbona kama una shoot chini?
Ah, yes, nilikuwa na nani? Naangalia kwanza unachokitoa. Kiru.
Mtoto ameamka. So Kwa sababu mtoto anapenda sana kucheza na mswaki wangu. Yaani ukiwa unapiga mswaki anakushangaa, nikaona nimleka mswaki awe anakaa nao. Japo ana meno mawili tu. Na mengine ya juu yanakuja. Nikamleka mswaki hapa. Na saa time is money. Kwa hiyo mswaki atakuwa anachezea tu ili azoee. Nikamnunulia na wipes nyingine. Dawa ya meno ya dada hapo pamoja na sabuni zake. Kwa hiyo hivi ndio vitu kidogo tumemnunulia, lakini si nikasema tena kuna ya kiatu bwana. Naona kama kidogo yani. Kitamtosha kweli. Kwa sababu ameamka tu. Sio tudogo sana.
Walisema wanakubali kubadilisha?
Sija maki nilimuuliza vitakuwa vimtosha, akasema vitamtosha kama ni namba 2 mbili. Maki mimi ndio nilimwambia namba 2. Guys, mtoto ameamka. Mnavionaje viatu vya mwanangu hivi? Ngoja nikamchukue kwanza ajaribu hapa hapa. Unamkaje? Vitamtosha bwana.
I'll try.
Bwana Mungu, tunavitakasa viatu hivi kwa damu yako, acha vikawe salama. Tunavitenga na kila uovu na kila hila za maadui. Acha vikawe safi kwa ajili ya matumizi ya mtoto huyu. Ni katika jina lako Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Guys, hapa tunajiuliza, je, vitamtosha?
Vitamtosha.
Haya. Hiki ni cha huko. Viatu vya watoto vinakuwa. Ah, hapa sijaingiza. Ndio siingize meno vidogo. Kwani mguu umefika huko? Au tungemvalisha na socks.
Hey. Na mtoto anajaribisha kweli kiatu na socks.
Mguu umefika? Au nikashusha socks?
Ah, hamna.
Basi ndio vizuri, tutapata tathmini vizuri sasa tukipima hivi wakati bila socks na anavaa na socks.
Ah, sawa.
Ziko sehemu gani?
Kwenye begi lake lile pembeni huko. Ukifika begi limekaa hivi, pembeni kuna kizibo kabisa kamekaba kimejaa socks. Kiatu ya tatu.
Furahi. Guys, ngoja tujaribu na soksi. Haziogopi.
Nachukua na begi jana.
Tunajaribu mguu mmoja au avae yote miwili tumuone kama tatu.
Sasa kuna mguu mmoja mdogo mwingine mkubwa.
Nao mnyanyua nyanyua naona hawa vipi hawa? Ndio kumvalisha.
Unaona kama vile tuko kwenye challenge. Unajua ile challenge ambayo kuna kufumua toilet paper.
Wananishambulia vipi tena? Ah, kitamtosha bwana. Hebu mshushe kwanza tumuone kama ata nani.
Nataka kutembelea.
Anacheka, anacheka.
Hivi viatu havai lakini hatavaa sana.
Eh?
Hatavaa sana.
Vitambana?
Fumua hivyo tuone kama mguu kako.
Ah, jamani, jamani.
Inapendeza.
Atavaa bwana. Viatu kwanza mbona vimebana sana?
Yaani mguu umefika.
Kidogo hichi hapa. Unakisikia?
Ah, hata kivaa hata wiki fresh tu. Si anapendeza. Hiyo ndio si watu tunakula chips mara moja tu.
Kweli? Sio bei.
Sio bei. Japo wakati nanunua yule dada ameshangaa, nikamwambia hiki kiatu shilingi ngapi? Akaniambia 15,000. Nikamwambia wewe viatu vya watoto 15,000? Akasema yani viatu vya watoto ni gharama. Hebu muoshe mwenyewe kwanza. Ehe. Ehe.
Mguu inaharibu, mtoto tuone mguu.
Unacheza? Njoo. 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 Hujazoea kutembelea viatu.
Eh.
Au unarusha sana mguu. Sasa amefurahi, anaona kama kwa next time inabidi nimnunulie ambacho ni kikubwa zaidi.
Eh, yaani kwa mfano ukaenda kumnunulia mtoto kiatu, sio mtoto anavaa namba 16. Unachukua ya juu yake kidogo kwa sababu isi mtoto anavaa na socks. Socks inaongeza nafasi.
Ah. Yule anaenda zake. Hello. Guys, ule mswaki ndio huu. Ngoja nimpe mswaki. Chukua. Eh. Eh.
Chukua.
Au hujui ni nini hichi? Hebu tumfungulie kwanza. Hebu naomba nishike kwanza.
Nataka aje apate.
Yaani wewe nimesha. Ah, ndo nashikaje? Shike vizuri. Yaani wewe nimesha. Hii alarm ya kukuamsha asubuhi. Ah, kumbe kichongeo. Mambo ya shule. Amefurahi. Pamoja na yote, sikumsahau mama. Sijamsahau mama. Kuja niende kwenye begi langu.
Hiyo begi lina mambo ile begi.
Halina mambo mengi leo.
Haya, nasema ile begi lina mambo yangu zawadi ile begi.
Ah, mishikaki humu, nini humu. Basi sioni ile zawadi au sikuichukua. Unahisi ni nini? Kisia japo kidogo.
Unaweza kushangaa nikakisia nikapata.
Ona dada na mswaki wake pale. Anasimama mwenyewe. Nini?
Perfume.
Una uhakika?
Ah. Ah, naweza
Kwa nini unasema ni hiyo kwanza?
ukuta kwa sababu kwa nasikia niisema sema sana.
Good choice. So, nilienda pale nikamwambia bwana, mimi nahitaji ambao hainukii sana lakini nzuri.
Wow.
Akaniambia ni hiyo. Kwa hiyo ijaribu na uitumie. Kama hautaiweza basi utaigawa.
Jamani, jamani. Mimi kampuni naonaga ina sabuni na nini.
Pulizia kwenye kimfuniko afu uinuse. Pulizia kwanza kwenye kimfuniko isikilizie kwanza. Kama hutaipenda nitainani nyingine.
Nda.
Hapo itabidi nikupe hela ukanunue mwenyewe tu sasa. Unajua?
Inanukia vizuri.
Eh?
Nasema inanukia vizuri.
Hauna harufu kali, maana nimwambie yani nataka harufu ambayo imepoa. Sasa hiyo ndio imepoa. Hausikii?
Inanukia. Ni spray unaweza ukapulizia hapa afu ukaona harufu kali baadaye kaka kuna unaona harufu nzuri. Nitapulizia afu nitajua.
Mbona mswaki upigi? Halo. Basi guys, video yetu ndio imeishia hapo.
Thank you.
Niwatakie wakati mwema. Anapiga mswaki. Anapiga mswaki kwenye meno mawili.
Haiwezi kumuumiza baby.
Nimesahau zawadi nyingine. Unaweza ukajua hii ni nini?
Hapo kukisia. Spray nimepatia, lakini hiyo nyingine sijui.
Je, unataka kujua? Unataka hamna kitu eti unaangalia, hamna kitu hapa. Je, uko tayari?
Yeah, anytime.
Hii zawadi inabidi ufumbe macho.
Ni ya kula?
Fumba macho, unazidi kuchelewesha.
Ah, yeah.
Mbona kama hujafumba vizuri?
Nimefumba kwa simu kitu.
Ngoja nikaichukue kwanza. Fumba hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Ukifumbua nitajua.
Sifumbui bado hapa nimeshika macho.
Heaven anaona lakini hawezi kukuambia. Bado?
Nisikilizie.
Sasa nitahesabu moja mpaka tatu. Moja, mbili, tatu.
We!
Hiyo ni dola 100. Hizo ni hela zako.
Kweli?
Kwa hiyo wewe utajua, japo kulikuwa na mipango, lakini napenda ujue kwamba ni zako. So probably mipango yote utakayopanga itafuatwa kulingana na wewe utavyotaka. Ukitaka kula chipsi wewe, ukitaka kununua perfume wewe, lakini hilo ni hela zako. Hiyo ni hii. Kwa hiyo hizo ni dola 220.
200
Ishirini.
Ah.
Yeah. Kwa hiyo hizo zote ni zako.
We. Ndio kama shilingi ngapi hapa nimeshika?
Ndo hapo fanya mara 2000 kwa rate ya benki 2600 tuseme, lakini kwa rate ya ambayo fanya tu 2600 basi
Ushamba huo. 2600 mara ngapi sasa? Mara ngapi?
mara 220.
2600 mara 220. 2600.
Huyu anapenda hela huyu.
Yaani mara 220, si ndio?
Yaani wewe mtoto unazijua hela. 2600 mara 220.
Ah. Nyingi.
Shilingi ngapi hapo?
572,000.
572,000.
Eh.
Sasa hiyo tumepigia ndogo, lakini inaweza ikazidi. Nafanya tu hiyo 572,000.
You want money. Eti nataka la. Money.
So guys, Tuwaage, tuwatakie wakati mwema. Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau chochote ambacho unataka kutuambia katika sehemu ya comment. Sisi ni JJ Family, kwa hiyo tunakuaga tunasema
bye.
Ah, umeshangaa.